Simba wameukosa ubingwa ikiwa ni msimu wa tatu mfululizo. Young Africans wanachukua ubingwa. Walianza kuchukua wakiwa na Nabi misimu miwili mfululizo, na kocha huyu Nabi akatimkia huko Morocco. Lakini kwa sasa Young Africans wameendeleza ubabe kwa kuwa na kocha kutoka Argentina, Miguel Gamondi. Young Africans baada ya ushindi wa mabao 3-1 mechi ya mwisho dhidi ya Mtibwa Sugar imewahakikishia wao kukusanya pointi ambazo hakuna timu ambayo inaweza kuzifikia. Baada ya kukusanya pointi hizo, Young Africans basi bila shaka ndo mabingwa wa msimu huu 2023-24. Hili limewafanya Simba kukubali yaishe. Uongozi wa klabu ya Simba kupitia kwa meneja wa habari na mawasiliano katika klabu hiyo Ahmed Ally umeupongeza ama umeipongeza klabu ya Young Africans kwa ubingwa walioutwaa na kusema kwamba wao wana mambo mengi ya kujifanyia tathmini na wana madhaifu mengi ya kuyafanyia kazi, kwa hivyo wajilaumu wao wenyewe, ila kwa Yanga amekuwa bora msimu huu, ndo maana ametoa ubingwa. Lakini licha ya pongezi hizi, meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba Ahmed Ally amekiri kuwa kuna maeneo ambayo wao walikosea, ndo maana wameukosa ubingwa huu. Haiwezekani mara tatu mfululizo mpinzani wao anafanikiwa na wao bado wanaendelea kujitafuta. Huyu hapa Ahmed Ally, tumsikie.
Kwanza lazima tuwapongeze kwa kazi kubwa waliofanya na hatimaye kupata ubingwa. Ushindani ulikuwa mkubwa, na unapokuwa kwenye ushindani lazima mmoja afanikiwe kuibuka na namba moja. Namba moja amefanikiwa kuibuka yeye, manake ni kwamba hatuna budi sisi kumpongeza kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Sisi kama Simba Sports Club tunayo mengi ya kujilaumu sisi wenyewe binafsi, sisi tunayo mengi ya kujifunza, sisi tunayo mengi ya kujikosoa, sisi tunayo mengi ya kujirekebisha. Kwa ufupi ni kwamba tuna kila sababu ya kukaa chini na kuangalia tunakosea wapi, huu ukiwa msimu wa tatu tunamaliza pasina kupata taji. Ongeze kwa kazi kubwa waliofanya na hatimaye kupata ubingwa. Ushindani ulikuwa mkubwa, na unapokuwa kwenye ushindani lazima mmoja afanikiwe kuibuka na namba moja. Namba moja amefanikiwa kuibuka yeye, manake ni kwamba hatuna budi sisi kumpongeza kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Sisi kama Simba Sports Club tunayo mengi ya kujilaumu sisi wenyewe binafsi, sisi tunayo mengi ya kujifunza, sisi tunayo mengi ya kujikosoa, sisi tunayo mengi ya kujirekebisha. Kwa ufupi ni kwamba tuna kila sababu ya kukaa chini na kuangalia tunakosea wapi, huu ukiwa msimu wa tatu tunamaliza pasina kupata taji.
Haya, Ahmed Ally yeye kasema hivyo, lakini kwa kutaka kuona mengi zaidi, mimi nimeamua kulifuatilia hili kiundani zaidi. Namtafuta hapa kwenye laini gwiji wa klabu ya Simba Victor Costa maarufu Nyumba. Victor Costa kwenye laini, karibu sana. Hebu tupe na wewe maoni yako, msimu huu unauzungumziaje hasa kwa klabu ya Simba na kuukosa ubingwa? Ulikuwa ni msimu wa aina gani Victor Costa?
Kwa klabu ya Simba sio msimu mzuri kwao,
Kwa nini
wamepoteza tena ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo, kwa hiyo haiwezi kuwa msimu mzuri kwao.
unafikiri kwa nini wamepoteza? Wamekosea wapi?
Kikubwa nachokiona mimi ni kwenye usajili, wamekosea kwenye usajili tu. Wamesajili wachezaji ambao performance zao ziko chini, wengi viwango vyao viko chini sana.
Wachezaji kama kina nani ambao unaweza ukasema viwango vyao viko chini? Maana yake wote wanaonekana wamepambana mpaka kufikia hapa.
Wamepambana, lakini kupambana kwenyewe ndio hivyo, kunakuwa hakuna jinsi, kwa sababu hakuna mbadala, ndio wapo wao. Kwa hiyo huwezi kumweka mtu mwingine tena, inabidi huyo huyo tu acheze, hata kama performance yake iko chini, hakuna mbadala tena kwa kumchezesha, inabidi acheze huyo huyo, apambane tulimradi tumalize msimu salama. Lakini kwa wachezaji labda kikubwa Simba lazima wajipange kusajili wachezaji ambao wenye quality ya juu kidogo.
Na wapinzani wao walifanikiwa wapi mpaka kutoa kwa mara ya tatu mfululizo licha ya marekebisho ambayo wamekuwa wakiyafanya Simba kila msimu?
Hao wapinzani Yanga wametengeneza timu yao ilikuwa nzuri, iko vizuri, timu yao ina mbadala, yani na wachezaji namba moja na wachezaji wawili wawili, watatu watatu, na wote unakuta wako vizuri, yani viwango vyao viko vizuri.
Hiyo ukiwa na timu design hii ni rahisi sana kuweza kufanya vizuri.
Simba wanatarajia sasa kufanya mabadiliko kwenye kikosi chao kuelekea msimu ujao. Huoni hii pia itakuwa ni tatizo kuacha wachezaji wengi? Anatajwa Ayubu, Chama na wengineo pia
Tatizo litakuwepo, lakini haliwezi kuwa tatizo kubwa sana, kwa sababu haina sababu kwanza ya kusema labda uache wachezaji wote, hamna. Kuna baadhi tu ya wachezaji tu unaweza ukawaacha ukatafuta wachezaji wazuri wakaplace na timu ikawa bado iko vizuri. Na pia kwa upande wa viongozi nao wajiangalie kidogo, yani lazima viongozi nao wawe wapambanaji kidogo. So wanakaa tu, yani wanashindwa hata kupambana kwa kuangalia kutafuta wachezaji ambao wenye quality nzuri, wao wanatulia tu, wanaletewa wachezaji, mchezaji unaletewa mchezaji hajacheza karibia sijui msimu mingapi hajacheza, unaletewa unamsajili. Hicho kitu ambacho natakiwa viongozi wakiangalie.
hapa.
Wamepambana, lakini kupambana kwenyewe ndio hivyo, kunakuwa hakuna jinsi, kwa sababu hakuna mbadala, ndio wapo wao. Kwa hiyo huwezi kumweka mtu mwingine tena, inabidi huyo huyo tu acheze, hata kama performance yake iko chini, hakuna mbadala tena kwa kumchezesha, inabidi acheze huyo huyo, apambane tu mradi tumalize msimu salama. Lakini kwa wachezaji labda kikubwa, Simba lazima wajipange kusajili wachezaji ambao wenye quality ya juu kidogo.
Na wapinzani wao walifanikiwa wapi mpaka kutwaa kwa mara ya tatu mfululizo licha ya marekebisho ambayo wamekuwa wakiyafanya Simba kila msimu?
Hao wapinzani Yanga wametengeneza timu yao ilikuwa nzuri, iko vizuri, timu yao ina mbadala, yani na wachezaji namba moja na wachezaji wawili wawili, watatu watatu, na wote unakuta wako vizuri, yani viwango vyao viko vizuri. Kwa hiyo ukiwa na timu design hii ni rahisi sana kuweza kufanya vizuri.
Simba wanatarajia sasa kufanya mabadiliko kwenye kikosi chao kuelekea msimu ujao. Huoni hii pia itakuwa ni tatizo kuacha wachezaji wengi? Anatajwa Ayubu, Chama na wengineo pia.
Tatizo litakuwepo, lakini haliwezi kuwa tatizo kubwa sana, kwa sababu haina sababu kwanza ya kusema labda uache wachezaji wote, hamna. Kuna baadhi tu ya wachezaji tu unaweza ukawaacha ukatafuta wachezaji wazuri wakaplace na timu ikawa bado iko vizuri. Na pia kwa upande wa viongozi nao wajiangalie kidogo, yani lazima viongozi nao wawe wapambanaji kidogo. So wanakaa tu, yani wanashindwa hata kupambana kwa kuangalia kutafuta wachezaji ambao wenye quality nzuri, wao wanatulia tu, wanaletewa wachezaji, mchezaji unaletewa mchezaji hajacheza karibia sijui msimu mingapi hajacheza, unaletewa unamsajili. Hicho kitu ambacho natakiwa viongozi wakiangalie pia.
Haya, huyo ni Victor Costa maarufu Nyumba akifafanua kile alichokiona yeye kwa msimu huu, wapi Simba walikosea na wapi wanapaswa kurekebisha, lakini akitoa angalizo kwamba Simba wasiogope kufanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi chao, kwani mabadiliko makubwa yataleta tija pia kwenye timu hiyo katika msimu ujao. Hii ni Khamsa TV. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.